Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe mfupi, nataka nipatie dakika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema kutoka kusipotarajiwa. Ambia jirani yako kutoka kusipotarajiwa. Kutoka kusipotarajiwa. Unexpected exodus. Bwana Yesu asifiwe. Kifaransa mnasema hiyo kusipotarajiwa imenishinda. Kifaransa inapotea Mungu wangu. Na nilisoma sana kule. Inasema nini? Tarajia Kifaransa ni nini? Nataka mtu aiseme Kifaransa. Jamani. Kutoka kusipotarajiwa. Unexpected exodus. Wana Faransa wanatoka kwa wako wapi? Kifaransa si mchezo. Nimesoma mpaka Jeune University inairuka, hakuna shida. So sikia kwa makini kwa dakika chache, kutoka kusipotarajiwa. Tutafika pale tutaongea kwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa kwenye mlima wa Horebu, na katika huo mlima Biblia inasema ya kwamba alikuwa akichunga mifugo ya babake mkwe Yethro, na wakati alikuwa akichunga mifugo, Biblia inasema kuna malaika ambaye ameshuka, na wakati Musa kuangalia akaona maono ya ajabu ambayo hayawahi ona.
Ambia jirani yako siku ya leo kuna maono ya maajabu utakwenda kuona. Ambia siku ya leo kuna maono. There is a great vision ambayo utakwenda kuona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Akajihisi ya kwamba kuna jambo tofauti ambalo linatendeka, yeye Moses hajawahi ona.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliona, akaona mwali wa moto.
Na wakati Musa aliona mwali wa moto, Biblia inasema akaona kijiti.
Kiingereza inasema ni kapori kamoja bush.
Wakati aliona kijiti, akaona kwa kijiti kuna moto, lakini jambo la ajabu, hilo kijiti alikupungua.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati anataka geuka aone vizuri,
Biblia inasema ndani ya kijiti kutoka sauti, na Bwana akamwambia Musa, Musa. Musa akasema mimi hapa Bwana.
Akataka kusogelea Bwana, akamwambia toa viatu vyako, kwa maana mahali hapa ni patakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini Mungu alimwambia atoe viatu? Kwa maana Musa staili yake ya kuishi ilikuwa ni staili ya Kimisri.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbuka watoto saba wa Yesu wakati walimuona waliambia babaye, tumeona Mumisri.
Kwa maana Musa alikuwa Mwebrania, lakini kuvaa kwake kulikuwa kunaonekana ni Kimisri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia toa viatu.
Kwa maana hiyo sampuli ya Egypt ilikuwa ni sampuli ambayo Musa alimwaga damu. Biblia inasema wakati fulani Musa ametoka kitembea, akaona Mumisri na nduguye
wakipigana, akaona Mumisri akamzia kwenye mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akamwambia toa viatu. Amen.
Huwezi tembea na Bwana kama bado hayakubali kuacha damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi tumikia Bwana kama bado hayakubali kuacha wizi. Huwezi tumikia Bwana kama bado hayakubali kuacha ukora. Huwezi tumikia Bwana kama bado hujakubali kuacha ushangingi na ukahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna ambaye Bwana anaitaka anaenda kusogelea Bwana na vitu vya ukoo na mauchawi ya ukoo.
Ili Musa aongee na Bwana, Bwana alimwambia atoe viatu. Kwa maana viatu alimuonyesha ni ya Kimisri, na huko Misri Musa alimwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa wanaabudu sanamu pasipo kujua.
Wengi hapa ni walevi kiasi ya kwamba fujo wanapiga na Mungu.
Vijana, lakini usiku wanaishi na wamama, yani wanaishi ndoa bandia.
Bwana Yesu asifiwe.
Wengi wako hapa, lakini maisha ambayo wanaishi ni maisha ya kuchonganisha wengine. Kama hajachonganisha wengine hajafurahi.
Asubuhi ya leo nakwambia kuna mpango ambao Mungu yuko naye. Kubali kutoka huko ambacho uko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa amesogelea hapo, ndakata niko mfupi, sitaongelea sana nini. Ni historia ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sura ya 3, nikiongea sura ya 3 hadi mpaka 5. Mpaka nimefika mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema wakati Musa amesogea, Bwana akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watoto wangu, na mimi nakutuma wewe Musa, nenda ukaambie Farao, mimi Bwana nasema aache watoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Musa alizaliwa katika ikulu ya Farao. Amejua jinsi Farao anatumika, si mchezo. Yeye kukimbia kwenda Midiani, alikimbia kifo. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasimama akasema, mimi ni nani ambaye naenda mbele ya Farao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie ambao wanatumia kwa madhabahu, waimbaji, wahubiri, sio wanani wanapanda kwa madhabahu. Kama una Mungu,
Badala wewe kuponda ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza utakuponda.
Bwana Yesu asifiwe.
Musa hapa ni kana kwamba hakukuwa bado anajua Mungu, akaogopa Farao.
Amen. Wengine wanakimbia kwa macho wanaenda Nairobi, wanakimbia uchawi. Uchawi ni roho, ndugu zangu. Kama wachawi wanafika Australia, wanafika Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi wataogopa kweli? Amen. Amen.
Inabidi tukae ndani ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akwambia usiogope, nitakuwa na wewe. Amen. Tangu leo usiogope, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Tangu leo usiogope, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Musa akumalizia pale. Akamwambia Samuel, hao wana wa Israeli ambao ninaendea, nitawaambia ni Mungu gani? Kwa maana hao wameishi Torati, wanajua Torati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, mwambie tu ni mimi niko. Mungu Jehova ambaye niko.
Mungu akamwambia, kwa baba zako nimejifunua kama Mungu Jehova, bali kwenu nitajifungua, sorry, kwa baba zako nimejifungua kama Mungu muweza, bali kwako ninajifungua kama Mungu Jehova ambaye anakomboa. Mchana wa leo nataka Mungu Jehova atufungue katika maisha yetu, na vyote ambavyo vimetufunga vikaachilie kwa jina la Yesu.
Akamwambia jambo. Kuna jambo nilikuwa najifunza, akamwambia ninajua Farao ni kichwa ngumu hata waachilia. Lakini mimi Mungu natumia uwezo wangu wote ili kwamba niwatoe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Musa kumalizia pale. Musa akamwambia sasa Bwana, hao watu ni vichwa ngumu, wana wa Israeli. Wataniamini haji? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akamwambia kuna ishara tatu ambazo nakupatia.
Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi?
Bwana Yesu asifiwe.
Musa akasema nina fimbo. Akamwambia hebu tupa fimbo chini, akatupa pa.
Fimbo kageuka nyoka. Musa pia kielele akaenda mbele ya hiyo nyoka. Ingemdunga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia nenda nyuma uguse mkia. Akaigusa na ikakuwa tena fimbo.
Hiyo ni ishara kwa Mungu anamuonyesha kwamba yuko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Mungu akamwambia tia mkono wako kwa kifua. Musa akatia mkono wake kwa kifua. Bible anasema hapo papo mkono wake ukakuwa na ukoma kiasi ya kwamba mkono ukakuwa mweupe mfano wa theluji, snow nesh.
Musa akatetemeka. Mungu akamwambia tia tena mkono hapo kwa kifua, akatia mkono karudia. Mungu akamwambia najua watu
Hawataamini, acha nikupatie ingine ya maajabu. Akamwambia ya tatu, utaenda
Na mimi watakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Jangwani Musa akutana na ndugu yake Haruni akamwambia vyote. Na wakarudi kwa wana wa Israeli. Biblia inasema wana wa Israeli wakamwamini. Tunafika sasa tano.
Hapa walimwamini, ilibidi sasa waende kwa Farao. Biblia inasema Musa na Haruni wakaenda kwa Farao, na wakati walifika kwa Farao wakaambia Farao, Mungu wa Israeli anasema ya kwamba acha watoto wake waende kumwabudu jangwani.
Farao alikuwa na kiburi jua nini? Biblia inasema Farao alikuwa na watu wa busara, wise men. Farao alikuwa na waganga, Farao alikuwa na wachawi. Akasema Mungu wa Israeli simjui.
Na ni nani hata nisikie sauti yake
Bwana Yesu asifiwe.
ili nipate kuacha wana wa Israeli ambao wananitumikia?
Mimi nitakuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna nguvu za giza ambazo zinatuchezea kiasi ya kwamba hawaelewi na hawajui, wanajitapa ya kwamba wako juu yetu. Lakini leo nakuambia kuna kutoka ambapo usiotarajia Bwana ataachilia katika maisha yako. Wana wa Israeli hawakutarajia watoke, lakini kwa sababu Bwana amesikia kilio chao walitoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Wenda uko na wasiwasi jinsi unapita, wenda uko na wasiwasi juu ya maisha yako, lakini nakuambia kwa sababu Bwana amesikia kilio chako, upende usipende utatoka. Upende usipopenda, magonjwa yatatoka. Upende usipopende, uselima utatoka.
Narudi hapa nyuma. Utajisomea nyumbani. Samueli wa kwanza 5:3-4. Biblia inasema hivi. Amen. Wafilisti wakafanya mistake, wakachukua sanduku ya agano.
Na kipindi hicho sanduku ya agano ilikuwa na represent Mungu mzima. Wakatoa sanduku ya agano mahali ilikuwa na ilitoka, ilikuwa inaitwa Ebenezer, wakapeleka Ashdod.
Bwana Yesu asifiwe.
Bible inasema hapo Ashdod kulikuwa na madhabahu ya Mungu wao, na huyu Mungu wao anaitwa Dagoni. Wakafanya mistake, wakapeleka sanduku
Sanduku ya agano kwenye nyumba ya Dagoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wachawi wanafanya mistake, wanapeleka nyota yao katika madhabahu yao. Wachawi wanafanya mistake, wanapeleka sante yao kwenye madhabahu yao. Wachawi wanafanya mistake, wanapeleka haki yako kwenye madhabahu yao. Wachawi wanafanya mistake, wanapeleka furaha yako kwenye madhabahu yao.
Bible nasema siku ya pili wenyeji wote wa Ashdod wameamuka wakutana, Dagoni ameanguka. Badala watoe wakarudisha tena Dagoni. Siku ya tatu Biblia inasema walikutana au Dagoni amekatika katika katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Natangaza vyote ambavyo vimekusumbua, yoyote amechukua mambo yako, tunatangaza akatike katike kwa jina la Yesu. Ambaye amechukua furaha yako, ambaye amechukua mali yako, ambaye amechukua uzazi wako, ambaye amechukua nyota yako, tunatangaza siku ya leo akatike katike, aanguke kwa jina la Yesu. Na waanze kutoka.
Amen.
Afya yako itoke kwa wachawi, umaskini utoke kwa wachawi, kukosa kazi kutoke kwa wachawi. Bwana arejeshe mali yako, Bwana arejeshe furaha yako, Bwana arejeshe mume wako, Bwana arejeshe finance yako, Bwana arejeshe kicheko chako, Bwana arejeshe nafasi yako in the mighty name of Jesus.
Kwa nini Mungu akaambia Farao Achilia wana wa Israeli waende jangwani. Kuna mambo matatu Bwana amehitaji wana wa Israeli wajifunze jangwani. Jambo la kwanza, alitaka waandae. Sio somo, sifunzi ya jambo la tatu kuhusia. Jangwani watu wanajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapitia mateso. Bwana, nafikiri kaka Kevin unaelewa hapo, si ndio? Unakumbuka 2020? Barikiwe. David ndio tulikuwa na undugu. Anaelewa.
Jangwa Mungu anaandaa. Bwana Yesu asifiwe. Jangwa Mungu ana transit, yaani anakutoa mahali hapa anakubeba mahali pengine.
Biblia inasema kutembea kwa miguu kutoka Misri kuingia Kanaani wangetembea siku 11. Unaelewa hivyo? Wangetembea 11 jours. Lakini Mungu akafanya miaka ngapi? 40. Alikuwa bado anawafunza. Na ya mwisho jambo tunatoa experience. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine usidharau mahali ambapo ulipo. Hapa Bwana yuko kufunza kitu ili ukienda mahali ufanye mambo ambayo itakuwa vile. Mtu mmoja Australia akaniambia, kijana, ukijua kuishi Kakuma, hizi nchi zote utaishi, kwa maana hakuna mambo mapya ambayo utaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kumaanisha mchungaji kuna jambo ambalo amejifunza hapa Kakuma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 28:3-4 hapo. Biblia inasema, tunakwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema
Ilipofika alfajiri, Maria Magdalene na Maria mama wa Yakobo na Salome wakaelekea kaburini.
Ukisema Marko anasema wakasemezana wao kwa wao. Hapo kaburini kulikuwa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Wakasemezana wao kwa wao, ni nani ataviringisha hili jiwe?
Haleluya. Wao hawajui.
Bible nasema hapo kwenye kaburi kulikuwa walinzi.
Jiwe ni niache nikwambie, inafika wakati maisha ina block. Maisha ni move.
Unagusa hiki hakiendeki, unajaribu hiki hakiendeki, si ati ya ombi unaomba, magonjwa hayakuachilii, ukitafuta pesa haupati. Hiyo ni jiwe. Unajiuliza nani atatoa hili jiwe?
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema na mtu mmoja, kuna malaika wa Bwana anataka shuka mahali hapa
ili aviringishe jiwe. Ya. Kuna malaika wa Bwana ambaye anakuja viringisha jiwe, ambaye anakuja viringisha jiwe.
Biblia inasema ukatokea mtetemeko wa ardhi.
Wakati malaika alishuka, kukakuwa mtetemeko wa ardhi. Tunaachilia tetemeko ardhi ya maisha yako, tunaachilia tetemeko ardhi ya maisha yako, tunaachilia tetemeko ardhi ya maisha yako.
Biblia inasema kulikuwa walinzi. Walinzi hawajioni kwa sababu huyo malaika Biblia inasema alikuwa anametameta kama umeme. Walinzi wakatoka wafu. Unajua wafu? Mtu ni mzima, Mungu anampiga anakuwa mfu. Anaangalia lakini ana nguvu ya kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Wote ambao wameblock usiendelee, tunawapiga na ufu katika jina la Yesu. Wabaki kwa pamoja katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako kutoka usipotarajiwa. Yaani Mungu atakutoa mahali ambapo wewe mwenyewe hukutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Farao akasema huyu Mungu ni nani?
Amen.
Kuna watu ambao wanakuzoea, wanasema huyu anaabudu Mungu yupi? Mbona tunashikilia maisha yake?
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona tunashikilia furaha yake? Mbona tunamfanya asitembee vizuri? Mbona tunacheza na finance yake?
Kwa maana ibilisi anaweza tena finance yako. Unapata pesa lakini hauitumii jinsi unataka. Pesa ikiingia mtoto anagojeka.
Kakuma kuna matibabu. Utaenda IRC wanalengalenga ni ya bure. Unaenda town consultation ni 3,000. Baba wa yatima nyingine kama ngapi? 14, 15. Na wewe umepata 18 inatoka. Mwezi wa pili unapata 10. Mama naye anagonjwa. Unaenda tena IRC alikamati. Unaenda mission 8. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo maisha ya madeni tunaikataa katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema utakopa wala utakopesha.
Amen.
Lazima Bwana akitubeba jangwani anataka kutupatia transit, tutoke mahali hapa twende mahali pengine katika jina la Yesu. Madhabahu isimame, wachawi wasimame, Turkana isimame, Kakuma isimame. Bwana anasema kutoka utatoka, magonjwa itakuachilia, haki yako utaipata, furaha yako utaipata.
Bwana Yesu asifiwe. Nani anaamini atie mkono juu? Nani anaamini atie mkono juu? Nani anaamini atie mkono juu? Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Bwana rejesha vilivyopotea katika jina la Yesu. Bwana rejesha vilivyopotea katika jina la Yesu. Kukosa pesa kwa katika jina la Yesu. Bwana afungue milango. Bwana afungue milango. Kuanzia leo Bwana afungue milango. Kuanzia leo Bwana afungue milango
katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Kitabu cha Ayubu kinasema Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe na hiyo imani, ujue kwamba Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, si Mungu ambaye anashinda. Nimelipatia esprit de rejection ukatae.
Kama kuna mambo ambayo umepoteza, uirejeshe. Ikashindwe kwa jina la Yesu. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi.